Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC, ikiwa siku ya kwanza mwezi Mei, Labor Day. Jina langu ni Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo, tarehe 1 Mei huwa ni siku ya kusherehekea mchango wa wafanyikazi kote ulimwenguni, lakini mwaka huu hali ni mashaka kwa mabilioni ya wafanyikazi wa sekta karibu zote duniani. Je, tetesi za kuwa usambazaji wa teknolojia ya 5G duniani unasaidia kueneza korona zina ukweli wowote? Wataalamu watoa maoni yao.
Obviously, no one is going to tell you that they have the control, but the thing is, there are those security concerns as to who exactly owns those 5G radio cell tower network.
Nchini Tanzania, vijana kutoka shirika la teknolojia za afya pamoja na watu wenye ulemavu wamebuni kifaa kinachopunguza kasi ya mtu kujishika usoni kwa lengo la kupunguza maambukizi ya COVID-19.
Atakapotaka kunyanyua mkono wake moja kwa moja, ule mkono hautaruhusiwa kufika sehemu ya uso, kwa sababu sisi tunachoangalia hapa tunataka tulinde uso.
Kwenye gumzo tunaangazia ni vipi jamii zitaepukana na hali ya kuwatenga na kuwanyanyapaa wanaotoka karantini na hospitalini kutokana na ugonjwa wa korona. Kwanza ni muktasari wa habari za dunia, msomaji ni Hamida Abubakar.
Asante sana Ann. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameona ushahidi unaoonyesha kwamba virusi vya korona vimetokea katika maabara moja mjini Wuhan, China. Hata hivyo hakusema ni kwa nini ametoa tamko hilo, lakini anaonekana kuwa na uhakika kuwa ugonjwa virusi hivyo vimetokea huko. Bwana Trump ambaye amekuwa akilaumu China juu ya namna ilivyoshughulikia janga hilo, amesema atajibu kwa kuweka ushuru mpya kwa taifa la China. Ameongezea kuwa inawezekana kwamba Beijing haikuweza kuzuia kuenea kwa virusi hivyo ama ilivyoacha visambae kwa makusudi. Afrika Kusini leo inalegeza baadhi ya mikakati yake ya kudhibiti virusi vya korona. Baadhi ya biashara zitaruhusiwa kufunguliwa upya, migahawa inaweza kuuza chakula na familia zitaruhusiwa kuondoka nyumbani na kufanya mazoezi. Ambia Hersi na taarifa zaidi.
Serikali ya Afrika Kusini itawaweka wanajeshi wake barabarani na kuweka marufuku ya kutotoka nje usiku. Uuzaji wa pombe pia utaendelea kuwa marufuku. Afrika Kusini ni moja ya nchi iliyoweka mikakati madhubuti zaidi ya kudhibiti janga hilo. Zaidi ya watu 100 wamethibitishwa kufariki kutokana na COVID-19, lakini hatua ya kutotoka nje imeathiri uchumi wa taifa hilo kwa kiasi kikubwa.
Naam, na utawala wa Honduras umesema shutuma kwamba Rais Juan Orlando Hernandez alisafirisha dawa za kulevya nchini Marekani ni uongo mtupu kwa 100%. Waendesha mashtaka nchini Marekani jana Alhamisi walimshtaki kiongozi mkuu wa zamani wa polisi wa Honduras Juan Carlos Bonilla wakidai kwamba alipeleka tani kadhaa za dawa hizo aina ya cocaine Marekani na alikuwa amekabidhiwa na majukumu muhimu. Hatimaye ni kwamba kundi la wanamazingira nchini Bolivia limesema kumekuwa na ongezeko kubwa la moto wa misitu katika miezi ya hivi karibuni na kuonya kuhusu hatari ya uharibifu zaidi wa misitu ya tropikani na nyikani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC, nikitumai kuwa umeamka salama salmin ulipo. Kumbuka pia unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika, internet kupitia mtandao wa bbcswahili.com au kupitia mtandao wa Facebook, andika BBC Swahili. Tarehe 1 Mei huwa ni siku ya kusherekea mchango wa wafanyikazi kote ulimwenguni, lakini mwaka huu hali ni ya mashaka kwa mabilioni ya wafanyikazi wa sekta karibu zote duniani. Hali hii imetokana na makali ya virusi vya korona ambavyo vimetikisa kila nyanja ya maisha na kusababisha mamilioni ya watu kupoteza ajira, kupunguzwa mishahara, kulazimika kuchukua likizo bila malipo na kampuni na viwanda kufunga au kusitisha shughuli za kawaida. Caro Robi na taarifa zaidi.
Ni Mei Mosi, lakini ya mwaka huu inakaa ya kipekee. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kuna mashaka, wasiwasi, kiwewe na hata kuvunjika moyo kwa mabilioni ya wafanyikazi kote ulimwenguni.
Kutoka nchi zilizoendelea kama Marekani ambapo zaidi ya watu milioni 30 wameripoti kupoteza ajira, hadi nchi zinazoendelea kama za Afrika ambako watu chungu nzima pia wamefutwa kazi, kusimamishwa au kupoteza shughuli zinazoingizia vipato. Mambo mengi yamechangia, lakini kubwa ya yote ni janga la korona ambalo linavuma kote ulimwenguni hivi sasa. Shirika la kazi ulimwenguni ILO limeonya kuwa karibu nusu ya wafanyikazi ambao ni takriban bilioni 1.6 kote ulimwenguni wameshuhudia mapato yao yakipungua au kukatizwa. Mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder amesema tayari wengi wa wafanyikazi ulimwenguni ni wa mishahara ya viwango duni na sasa wameachwa mikono mitupu.
For 1.6 billion workers, their livelihood has been massively impacted by what is going on.
Kwa wafanyakazi bilioni 1.6 mapato yao yameathirika vibaya mno, na hawa ni wale wa viwango duni vya ujira wa siku na malipo yao yameshuka kwa kasi ya 60% katika miezi ya mwanzo ya janga hili.
And these are people that earn very little on a good day, and their incomes are going down by an average of 60% in the first month of the pandemic effect.
Hawa ni watu ambao wako taabani na wanahitaji msaada wetu.
These are people in desperate straits and they need our help.
Bwana Ryder ametaka mshikamano wa kimataifa katika kushughulikia janga hilo, akizidi kuonya kwa pale ambapo mahitaji ya kimsingi ni makubwa ndipo hata kuna uhaba mkubwa wa ajira na mapato. Inakadiriwa kuwa kuna wafanyikazi bilioni 3.3 kote ulimwenguni. Bilioni 2 kati ya hawa wako katika kazi zisizo rasmi, jambo ambalo linaweka idadi kubwa wafanyikazi katika hatari ya kupoteza nafasi zao katika soko la ajira. Kutokana na amri za kutotoka nje na masitisho ya shughuli katika bara la Afrika, inakadiriwa 80% ya wafanyikazi huenda ajira zao zikawa hatarini. Kwa mamilioni ya wafanyikazi, kutokuwa na ajira inamaanisha hawatakuwa na chakula, usalama, uwezo wa kupata huduma za afya, kukidhi mahitaji mengine ya kimsingi na wala kuijua kesho yao itakuwa vipi. Kufikia hapo, msikilizaji, nadhani umenielewa kwa nini nilitanguliza kwa kusema Mei Mosi ya mwaka 2020 imejaa mashaka badala ya fahari kwa wafanyikazi.
Na basi tukitafakari hiyo ya Caro Robi, tuendelee mbele ambapo shirika la afya duniani limeitahadharisha Uganda dhidi ya kulegeza hatua za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 zikiwa zimesalia siku 4 tu kwa zuio la kutoka nyumbani sawa na karantini kwa raia wote. Mwakilishi wa shirika hilo nchini humo anapendekeza kuwepo na utaratibu ambao utahakikisha hapatokei maambukizi mapya kama ilivyokuwa nchini Ghana ilipolegeza kanuni zake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kiongozi wa shirika la afya duniani WHO nchini Uganda, Daktari Yonas Tegegn Woldemariam ametoa ushauri kwa serikali ya Uganda kuacha kukimbilia kuondoa zuio la watu kukaa nyumbani lililotangazwa mwezi jana na Rais Yoweri Museveni, ikiwa linamalizika tarehe 5 mwezi huu wa Mei. Daktari Tegegn ametoa tahadhari hiyo jana na kusema kwamba Uganda inatakiwa kuzingatia mambo muhimu kabla ya kuchukua uamuzi.
And we see six criteria.
Vitu sita ambavyo zuio la kukaa nyumbani linasaidia kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19, licha ya kwamba huwezi kuona moja kwa moja mafanikio yake 100%. Tunachotaka kuhakikisha ni kwamba tunadhibiti maambukizi, yaani kesi za wagonjwa zisienee kwa kukutana na jamii.
Contact which has the case.
Hiyo ndiyo njia ya kuzuia kuenea kwa maambukizi.
So that is contact which has the case. So that is transmission being controlled one.
Ameongeza kwamba inawatia hofu zaidi kesi za ugonjwa wa korona zimeongezeka barani Afrika, akitoa mfano wiki ya tarehe 6 Februari kufikia wiki ya tarehe 13 Februari maambukizi yalifikia 31% kwa juma moja tu, na kufikia wiki ya tarehe 20 Aprili ilikuwa 41%. Hiyo inaonyesha kuna tatizo kubwa barani Afrika. Amesema tangu Rais Museveni kutangaza zuio la nyumbani maambukizi yamepungua, hivyo ni sharti kuzingatia masuala 6 kabla ya kutoa maamuzi, amesema Daktari Tegegn.
This is our advice, and I'm happy to say that when they are how much they have progressed, so there is a more detailed where they are seeing and evaluating and advising the government and as a whole, whole of government.
Huu ni ushauri wetu na ninafurahi kwamba serikali ina taarifa zaidi. Ni wao kuchunguza ni sehemu gani wamefanikiwa, kwani wana taarifa zaidi ya hizi, na sehemu gani kuna changamoto. Wizara ya Afya kutoa ushauri kwa serikali nzima, akiwemo rais mwenyewe, ili kuepuka kurudia tena mara ya pili kutumbukia kwenye janga hili, aidha kuharibu kabisa mafanikio haya.
This wave to be high.
Uganda ilitangaza mgonjwa wa kwanza wa maambukizi ya virusi vya korona tarehe 21 Machi. Baada ya juma moja, Rais Yoweri Museveni alichukua hatua za kudhibiti kuenea kusambaa virusi vya COVID-19, ikiwemo zuio la watu kubaki nyumbani ambalo linamalizika wiki ijayo siku ya Jumanne. Kufikia jana, Uganda ina wagonjwa 81. Haijulikani kama Rais Museveni ataongeza siku zingine, ikiwa leo anatarajiwa kuhutubia taifa katika siku ya wafanyakazi.
Ni Isaac Mumena hapo.
Tuingie kwenye mtandao wa BBC Swahili wa Facebook tuangalie wasikilizaji wetu wanasema nini. Namuona Salim Adamu Joajoa kutoka kule Singida, Tanzania. Hapo kweli Mei Mosi huwa tunasherekea siku ya wafanyakazi kwa mwaka. Ningeshauri washerekee nyumbani, maana patakuwa na msongamano ambao ni hatari. Na vilevile ni maoni ambayo Isaya Sambo Mpenda Amani kutoka Dodoma pia anasema kwa maandamano na mikusanyiko itachochea maambukizi. Kwa hivyo angeshauri wa viongozi, wafanyakazi na waajiri wote wangetoa hotuba zao wakiwa kule nyumbani. Basi tunasonga mbele ambapo kuongezeka kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa korona na usambazaji wa teknolojia ya 5G inayoendelea katika nchi mbalimbali duniani imezidi kuchangia dhana zinazodai kuwa teknolojia hii imesaidia kusambaza virusi vya korona. Wataalamu wa teknolojia wanasema dhana hizi potofu zimeletwa na vita vya ubabe baina ya mashirika mbalimbali ya kiteknolojia. Ripota wa BBC Ian Wafula anaelezea zaidi.
Kuongezeka kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa korona na usambazaji wa teknolojia ya 5G inayoendelea katika nchi mbalimbali duniani imezidi kuchangia dhana zinazodai kuwa teknolojia hii imesaidia kusambaza virusi vya korona. Kwa mfano, dhana moja ni kwamba 5G inaweza kuzuia utendaji wa mfumo wa kinga mwilini na hivyo basi kuwafanya watu kupata virusi kwa urahisi. Madai mengine yanasema kuwa virusi vinaweza kwa namna fulani kuambukizwa kupitia matumizi ya teknolojia ya 5G. Wachambuzi wengi wanasema kuwa dhana hizi potofu zimeletwa na vita vya ubabe baina ya mashirika mbalimbali ya kiteknolojia. Daktari Bright Gameli ni mtaalamu wa teknolojia.
That kind of connectivity, we just have to adjust to it just the way we
Aina hiyo ya teknolojia ni muhimu kwa sisi kuanzia kama vile tulivyohamia na kuboresha teknolojia kutoka mfumo wa 2G hadi 4G.
adjusted to the transformation from 2G all the way to 4G right now.
Teknolojia ya 5G inatarajiwa kuleta mabadiliko makuu katika sekta ya mawasiliano duniani na wengine wanapinga mabadiliko haya. Labda tukifahamu vizuri teknolojia hii ya 5G tutaelewa ni kwa nini imeleta tetesi sana duniani. 5G ni nini? G kwenye tarakilimu hizi inawakilisha generation, yani kizazi fulani. Kwa hivyo 5G ni kizazi cha tano cha teknolojia ya mawasiliano inayoangazia zaidi uwezo wa data kwenye simu ya kisasa. Teknolojia hii ndiyo ya kasi zaidi kwa sasa.
Having control over a 5G network basically means you have control over data through those 5G networks.
Bila shaka hakuna atakayekuambia ukweli kama wanaudhibiti, lakini kuna masuala ya usalama yanayoibuka.
Obviously, no one is going to tell you that they have the control, but the thing is, there are those security concerns as to who exactly owns those 5G radio cell tower network.
Nani wamiliki wa teknolojia hii aina ya 5G ambayo inahusu mawasiliano ya anga?
Hivyo basi tunavyoendelea kushuhudia jinsi mambo yanavyochipuka kuhusu teknolojia hii ya 5G, ukweli ni kuwa hamna ushahidi wowote unaothibitisha kuwa teknolojia hii inasababisha virusi vya korona, kutokwa na damu kwa pua au saratani. Ian Wafula, BBC, Nairobi.
Na basi habari ndio hiyo. Hebu sasa tuingie kule uwanjani tusikie yaliyojiri na Omari Mkambara.
Nianzie nchini England, wakati vilabu vya ligi kuu nchini humo vikitarajia kukutana leo hii kujadili hatima ya kurejea tena ligi hiyo. Mshambuliaji wa klabu ya soka Man City Sergio Aguero Kun amesema kundi kubwa la wachezaji wanahofu juu ya matarajio ya kurejea tena kwa EPL. Aguero akizungumza na kituo cha television cha Chiringuito cha nchini kwa Argentina ameeleza wachezaji wengi wanaogopa kwa kuwa wana familia na wana watoto. EPL inatarajiwa kurejea tena kuanzia Juni 8 huku vilabu vikitarajiwa kuanza mazoezi Mei 18. Tayari klabu ya soka ya Chelsea imewaita wachezaji wake raia wa mataifa mengine walioko nje ya England kurejea nchini humo mpaka ifikapo siku ya Jumapili. Chelsea iliwaruhusu nyota wake kurejea kwenye mataifa yao wakati ligi iliposimama hapo Machi 13. Nayo hatma ya ligi kuu ya nchini Ujerumani Bundesliga kurejea tena dimbani itajulikana ifikapo Mei 6. Hii ni baada ya serikali ya Ujerumani kuchelewa kutoa uamuzi hapo jana kama Bundesliga itaanza tena. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari kuwa uamuzi wa lini shughuli za michezo zitarejea tena itatolewa hapo Mei 6. Nacho chama cha soka cha nchini Malawi FAM kimeamua kuvisaidia vilabu na wachezaji ambao wamekumbwa na hali ngumu ya kifedha kutokana na athari za kusimama kwa ligi kulikosababishwa na janga la virusi vya korona. FAM imeanzisha mfuko wa msaada wa karibu dola za Kimarekani 474,000 ili kuweza kuwasaidia wachezaji na maafisa watakaopewa malipo ya kila mwezi kuanzia mwezi Juni. Rais wa FAM Saidi Nyamilandu amesema watakaofaidika na mfuko huo ni wachezaji wa vilabu vya Super Ligi, maafisa wa timu za mpira wa wanawake na waamuzi, na watakaolipwa watalipwa moja kwa moja kupitia kwenye akaunti binafsi kuanzia mwezi Juni na Julai. Ni hayo kwenye michezo. Ijumaa Karim, Ramadhani Mubarak.